Naomba kutoa taarifa kwa umma kuhusu zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano, vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya kati kwa mwaka 2018. Ndugu wananchi, zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano katika shule za sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vya kati mwaka 2018 limekamilika. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya watahiniwa waliofanya mtihani kidato cha nne kwa mwaka 2017 kutoka Tanzania bara. Matokeo ya ufaulu kwa ujumla. Watahiniwa wa shule 317,777 wakiwemo wasichana 160,812 sawa na asilimia 50.6 na wavulana 156,965 sawa na asilimia 49.4 walifanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne mwaka 2017. Watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 57,173 wakiwemo wasichana 31,147 sawa na asilimia 54.5 na wavulana 26,026 sawa na asilimia 45.5 walifanya mitihani ya kidato cha nne mwaka 2017. Kati waliofanya mitihani, jumla ya watahiniwa 95,337 sawa na asilimia 30 walifaulu kwa kupata alama za daraja la kwanza mpaka daraja ya tatu. Hivyo ufaulu katika mwaka 2017 uliongezeka kwa asilimia 2.53 ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2016. Kwa mwaka 2018, Ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi yani NACTE imewachagua na kuwapangia vituo vya wanafunzi waliohitimu kidato cha nne mwaka 2017 kwenye kozi za vyuo vya elimu ya kati vinavyosimamiwa na Baraza la Ufundi yani NACTE. Ndugu wanahabari, utaratibu uliozingatiwa katika kuwachagua wanafunzi hawa ni kwa kuzingatia alama za ufaulu wa daraja yani aggregate points, daraja la ufaulu division, ufaulu katika masomo ya sayansi, jinsi na nafasi zilizopo kwenye kozi na vyuo husika. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya kati mwaka 2018. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2018 ni kutoka shule za serikali, zisizo serikali na waliosoma nje ya nchi baada ya matokeo yao kupata ulinganifu wa Baraza la Mitihani yani Tanzania NECTA. Jumla ya shule 354 zikiwemo shule 9 mpya zimepangiwa wanafunzi wa kidato cha tano mwaka huu. Jumla ya wanafunzi 70,904 wakiwemo wasichana 31,884 na wavulana 39,020 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya kati kwa mwaka 2018. Wanafunzi waliochaguliwa ni kati ya wanafunzi 92,712 ambao wanafunzi wa shule 92,630 na wa taasisi ya elimu ya watu wazima taasisi ya watu wazima 82 wakiwemo wasichana 38,078 sawa na asilimia 41.1 na wavulana 54,634 sawa na asilimia 58.9 waliokuwa na sifa za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya kati. Wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2018. Ndugu wanahabari, jumla ya wanafunzi 58,927 wakiwemo wasichana 26,882 na wavulana 32,045 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi mwaka 2018. Kati ya waliochaguliwa wanafunzi 30,317 wakiwemo wasichana 11,505 na wavulana 18,812 sawa na asilimia 51.4 watajiunga kusoma tahasusi ya sayansi na hisabati, na wanafunzi 28,610 wakiwemo wasichana 15,377 na wavulana 13,233 sawa na asilimia 48.6 wamechaguliwa kusoma tahasusi ya masomo ya sanaa na biashara. Aidha, jumla ya wanafunzi 48 kati ya waliochaguliwa wana mahitaji maalum wakiwemo wasichana 14 na wavulana 34 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano.
Eneo la tatu ni wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya ufundi mwaka 2018. Ndugu wanahabari, jumla ya wanafunzi 885 wakiwemo wavulana 712 na wasichana 173 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ufundi. Vyuo hivyo ni Chuo cha Ufundi Arusha, Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, Chuo cha Usimamizi wa Maendeleo ya Maji na Chuo Kikuu cha Sayansi ya Teknolojia Mbeya. Ndugu wanahabari, kuna eneo sasa wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya elimu ya kati vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE mwaka 2018. Jumla ya wanafunzi 11,977 wakiwemo wasichana 5,002 na wavulana 6,975 wamechaguliwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali za ngazi ya astashahada ya awali, yani Basic Technician Certificate, astashahada Technician Certificate na stashahada Ordinary Diploma katika vyuo vya elimu ya kati vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kwenye vyuo ni kama ifuatavyo. 1. Wanafunzi 2526 wakiwemo wasichana 222 na wavulana 3304 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya afya. 2. Wanafunzi 4697 wakiwemo wasichana 2530 na wavulana 2167 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu. 3. Wanafunzi 440 wakiwemo wasichana 132 na wavulana 308 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya kilimo. 4. Wanafunzi 464 wakiwemo wasichana 133 na wavulana 331 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ardhi na Morogoro. 5. Wanafunzi 2850 wakiwemo wasichana 1600 na wavulana 1250 wamechaguliwa kujiunga na chuo cha serikali za mitaa Hombolo. 6. Wanafunzi 1000 wakiwemo wasichana 3085, wasichana 385 na wavulana 615 wamechaguliwa kujiunga na chuo cha taifa cha utalii. Sasa naomba kuzungumzia utaratibu wa wanafunzi kuripoti katika shule na vyuo walivyopangiwa. Nianze na utaratibu wa wanafunzi wa kidato cha tano. Muhula wa kwanza kwa wanafunzi wa kidato cha tano utaanza tarehe 15 Julai 2018. Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2018 wanapaswa kuanza kuripoti katika shule zao kuanzia tarehe 15 Julai 2018. Endapo mwanafunzi atachelewa kuripoti kwa zaidi ya siku 14, yaani wiki mbili, kuanzia tarehe ya mwisho ya kuripoti, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine aliyokosa nafasi. Kwa hiyo naomba kusisitiza kwamba wanafunzi wote kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 wanatakiwa waripoti ndani ya siku 14. Baada ya siku 14, mwanafunzi yote ambaye atakuwa hajaripoti katika muda huo uliopangwa, nafasi hiyo atapewa mwanafunzi mwingine aliyokosa nafasi. Fomu zenye mahitaji ya kujiunga na kidato cha tano, yani joining instruction, kwa shule zote za kidato cha tano zinapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia anwani ya www.tamisemi.go.tz. Kwa hiyo kuanzia leo, imani yangu kubwa, kila mwanafunzi ataenda kutafuta joining instruction. Hakutokuwa na excuse ya aina yoyote kwamba mwanafunzi amechelewa kujiunga kwa sababu alikuwa hajapelekewa joining instruction katika sanduku lake la barua. Kwa hiyo kila mwanafunzi anapaswa kuingia katika tovuti hiyo ya TAMISEMI kama nilivyosema hapa, ambayo kwa anwani ya www.tamisemi.go.tz. Kwa kuwa uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano na vyuo vya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu na nafasi zilizopo katika shule, hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yeyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi kwenye shule husika. Hili naomba nisisitize. Mara baada ya matokeo haya utakuta watu wanahangaika kutaka kufanya mabadiliko. Tumesema kwamba watu wamepata nafasi, uende wakatumie nafasi. Tunataka ni yetu tu monitor ni wangapi ambao hawajafika katika hizo shule, basi nafasi hizo tuweze kuwapa watu wengine. Kwa hiyo hapa katikati hatutokuwa na excuse ya aina yote kwamba mtu anataka kuhama kwenda shule nyingine. Utaratibu kwa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vya elimu ya kati. Ndugu wanahabari, kwa wanafunzi waliopangwa kwenye vyuo vya elimu ya kati Wanapaswa kuthibitisha kukubali kujiunga na kozi walizochaguliwa kuanzia tarehe ya leo hadi ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8, yani Agosti 2018. Wanafunzi hawa wanatakiwa kufanya uthibitisho kuwa wamekubali kozi na vyuo walivyopangiwa kwa njia ya mtandao kupitia tovuti ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE, ya www.nacte.go.tz kupitia kiunganishi kinachoitwa uthibitisho TAMISEMI. Kwa mwanafunzi atakayeshindwa kuthibitisha kozi na chuo alichopangiwa, nafasi yake itachukuliwa na wanafunzi wengine wanaoendelea kuomba katika vyuo husika kwa njia ya mtandao. Kwa mwanafunzi atakayetaka kufanya mabadiliko ya kozi na chuo alichopangiwa ataruhusiwa kufanya hivyo kuanzia tarehe 9 mwezi Agosti 2018 hadi tarehe 23 mwezi Agosti 2018 kupitia tovuti ya NACTE ya www.nacte.go.tz. Ndugu wanahabari, naomba kuchukua fursa hii kutumia fursa hii kuwapongeza walimu, wazazi na walezi wote kwa juhudi walizofanya katika ufundishaji na kuwawezesha wanafunzi kufaulu vizuri. Naomba wazazi pamoja na walezi wote tuendelee na moyo huu wa kusimamia na kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Aidha, nawapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha tano, vyuo vya ufundi na elimu ya kati. Napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza kuendelea kufanya bidii katika kujifunza ili waweze kufanikiwa kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita na vyuo vya elimu ya kati. Nawashukuru sana wadau wote wa elimu kwa maana ya viongozi na watendaji wa mikoa na halmashauri mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kushiriki kikamilifu katika kuimarisha miundombinu ya shule ikiwemo maabara, majengo mengine muhimu yaliyowezesha shule kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mara ya kwanza. Wito wangu kwa wataalamu na wadau wa elimu hapa nchini, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, miji, manispaa, majiji kuhakikisha kuwa azima ya serikali ya kila tarafa kuwa na shule ya kidato cha tano inatekelezwa ili kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa kidato cha nne kupata nafasi ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita. Mikoa ihakikishe inakuwa na tahasusi zote za msingi katika shule zake ili kuwapunguzia wazazi gharama za kusafiri kwenda shule za mbali nje ya mikoa. Kutokana na ongezeko la ufaulu wa masomo ya sayansi, maelekezo ni kwamba shule zitakazoanzishwa za kidato cha tano ni lazima ziwe na maabara ili kuongeza idadi ya wanafunzi wa tahasusi ya sayansi ambao ufaulu wao umekuwa ukiimarika zaidi kila mwaka. Orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kwa mwaka 2018 itapatikana kwenye tovuti ya ofisi ya TAMISEMI ya www.tamisemi.go.tz na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ya www.nacte.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.